Jioni njema mpenzi mtazamaji, Jumatano ya leo tarehe 17 mwezi Februari mwaka 2024. Popote ulipo, natumai umeshinda vyema kabisa. Karibu tujumuike kwenye jukwaa la KTN kuzungumzia swala zima la makazi ya bei nafuu. Mtazamaji, athari zake ni zipi? Na bila shaka tutakuwa tunapekua pekua ili kufahamu iwapo kweli nyumba hizi ama makazi haya ni ya bei nafuu, ikizingatiwa sana tayari yanapigiwa upatu na serikali. Rais William Ruto akiendelea kuongoza mpango huo. Kuna kesi mahakamani ambayo kwa sasa imesitisha matozo ya zile ada za nyumba ambazo mimi na wewe tunaweza tukatozwa kwenye mshahara wetu. Kwa hivyo hayo yote tutakuwa tunaangazia, na vile vile pengine, je, ukiwa pale ulipo utafahamu vipi iwapo nyumba ambayo unataka kununua pengine iko salama salmin, pengine iko na kibali, au utakuja kubomolewa katika siku za usoni jinsi tumekuwa tukishuhudia. Bila shaka ndio mada. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, siko peke yangu, niko na wageni watatu, wengine wako njiani, lakini hapa studioni Lea Muthoni, afisa mkuu mtendaji kutoka Vasco Real Estate Limited ama makazi ya Vasco, tayari amewasili. Hujambo?
Sijambo Wakesho.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru kuwa mahali hapa ili tuweze kuongea na wananchi ili waweze kuelewa zaidi.
Bila shaka waweze kuelewa zaidi. Kabla tuwasubiri hao wengine, kwanza kabisa, wajua hii sekta ya makazi, nyumba, wengi wanajua wanaume ndio wanashabikia sana kihistoria ile ambayo imekuwa, lakini tunaona wewe ni jinsia ya kike uko hapa, wewe ndio unaongoza huu mradi mzima ambao umenieleza uko katika maeneo ya Thika.
Yes. Yes. Ni ukweli.
Ni nini kilikufanya pengine ukazamia sekta hii ya nyumba? Mlianza lini?
Asante sana kwa fursa hii.
Naam.
Mi ni mtaalamu wa real estate ama real estate consultant, mtaalamu kwa mambo ya makazi, mambo ya nyumba. Na nimekuwa kwa hii sekta miaka kama 10, more than 10 years, na hii ni kitu ambayo ninajua zaidi, na huo ninafurahia sana tukiongea katika hii mada, na huo nashukuru Mungu hata kwa sababu ya serikali vile inatuambia mambo ya makazi, na kuna hii kitu inaitwa Vision 2030 whereby wanasema ya kwanza they want to be, wanataka kuwa wanapatia wananchi ama kutupatia wananchi units 200,000 every year.
Aha. Aha. Mhm. Naam.
Na unajua serikali haiwezi fanya hii peke yake, na ndio maana sisi kama serikali, kama private sector tunaingililia.
Mhm. Mm.
Lakini kuna kitu umesema, mambo ya wanawake kuwa katika hii sekta.
Ehe. Naam.
Unajua zamani, unajua miaka 10 ama miaka 20 iliyopita, unajua tulikuwa tunaitwa stay home moms. Lakini sasa sote huo tunatoka ili tuweze kujenga nchi pamoja. Kama tuseme katika hii media kama vile sasa wewe uko, so sasa wewe ni mtangazaji.
Eh. Mimi mtangazaji.
Zamani ilikuwa inajulikana ni sekta ya wanaume peke yake, wanaenda pale mashinani kuchukua hata ripoti. Lakini sasa tunaona ni kila mtu.
Naam.
So kila mtu, so naweza kusema hata katika hii sekta yetu najua it's highly dominated by men.
Naam.
Lakini hata sisi tukiwa wanawake tunakuja women in leadership, tunajitokezea, tunasema ya kwamba hata wanawake wanaweza kuongoza mahali kampuni.
Mm. Mm. Bila shaka.
Yes, kama vile vile niko. Yes.
Naam, moja kwa moja tuangazie hii mada, athari za makazi nafuu. Makazi ambayo tufahamu kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza imekuja juu sana, imekuja mbio, inapigia upatu sana sana ujenzi huu. Rais William Ruto mwenyewe amekuwa akiongoza uzinduzi katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza kabisa nipate kauli zako wewe kutoka sekta ya binafsi. Makazi haya, nyumba hizi kweli ni za bei nafuu inavyokaririwa, ama huenda tu hii ni kauli ya kisiasa?
Kwanza ningetaka tuondoe siasa kwa hili jambo, kwa sababu kitu ambayo inaitwa makazi ni kitu ni swala ambalo ni kuu sana tukiwa sisi watu ambao wa Kenyans ama watu ambao wanafanya kazi, watu ambao wako Nairobi, because unakumbuka siku ya COVID, siku ile mambo yote yalikuja, everything when it, mambo yote ni kama yalisimama, na kila ambayo ili affect watu sana ni mambo ya makazi, kwa sababu ungeweza kulipa ile nyumba.
Mm. Mm. Naam.
Na sasa hivi unaona watu wanatoka mashinani na wanakuja katika miji mikuu kama ya Nairobi, kuna Mombasa, kuna Kisumu, kuna Nakuru, Eldoret hata hapo inakuja.
Naam.
Na ni kumaanisha kwamba watu wanatoka mashinani wanakuja kwa hizi miji mikuu kwa sababu huko ndo kazi zinapatikana.
Miji. Mm.
So hii mipango ya serikali kusema ya kwamba itajenga manyumba ni kitu ya muhimu, kwa sababu Hatuwezi kusema either kwanza ni kama ni ya bei nafuu, kwa sababu bado hatujaona hivyo, because sasa ndo tunaanza kujenga. Na sasa ile tunasema ni affordable, kitu ambayo inaweza kuwa affordable.
Affordable.
Kuna vitu inaitwa two bedroom, na unaona nafikiri wanafanya mipango ya two bedroom na three bedroom, kwa sababu watu wale ambao wanakuja kufanya kazi mijini ni watu ambao wako na familia ndogo.
Naam.
Unaona, hata kama ni kujenga hata ile one bedroom, na naona hii ni kitu la muhimu kwa sababu Kenya ndio mahali tunaelekea, ndio tuweze kutimisha ile ndoto ya 2030 na kujenga 200 units every year.
30.
Lazima unajua tujaweza kufanya hivyo kwa muda mrefu because you still have deficit, na unajua serikali haiwezi fanya hivyo peke yake, na ndio maana sisi kama private sector, maybe hata Vasco Real Estate ikiwa mmoja wao, ndio tunaweza kusaidia serikali kutimiza hiyo ndoto.
Naam. Naam.
So hili ni swala nzuri serikali, na siwezi kusema ni political because there is a need.
Naam.
Na maybe hata vile maybe hata mimi maybe naweza kujiuliza ama hata wewe mwenyewe uko na nini mahali unaishi. Unajua hiyo kila wakati unashinda ukilipa nyumba 20,000, 50,000. Watu wengi wako kwa ile group ya kutoka 10,000 mpaka 50,000 kulipa rent, because ile tunasema mambo ya nyumba ambayo ni 100 and above ni kumaanisha hiyo ni klasi nyingine. So watu wengi wako kwa hii, na ndio unaona serikali imekuja na mpango. So siwezi kusema Cecilia, ati ni mambo ya kitu ati ni politically motivated.
Tungoje kwanza na tuunge mkono mpango mzima.
Tungoje kwanza because there is a need. Yes.
Pengine hebu mweleze, mwelimishe huyu mtazamaji. Ndio amekuwa akitamani sana kumiliki nyumba, awe na nyumba yake, lakini kuna mambo mengi ambayo yanazingira umiliki wa nyumba, hususan karne hii. Unanunua nyumba vizuri, alafu kwa sasa tumekuwa tukiona miaka 10 baadaye wale auctioneers wanakuja wanasema, pengine hii ardhi kwenye hii nyumba iko ni kwangu, mwingine ni kwangu. Sasa inakuwa kesi kotini, mnaambiwa muondoke, muache, pengine kesi endelee. Hebu mweleze mtazamaji anafaa fahamu yapi kuhusiana na mikakati ya kuja kumiliki nyumba aache kulipa kodi.
Kuna njia mbili, mimi naangalia kama njia mbili. Ya kwanza, unaweza kwenda kununua nyumba kama vile serikali inajenga, unapata ile nyumba, ama unanunua kitu inaitwa ready house ambao mingi zina range from 1.1.5 mpaka 9 million. Hiyo ni njia moja. Kuna mwingine atasema wacha ninunue kipande cha ardhi kama ni 40 by 80, 50 by 100, nijijengee kulingana na uwezo wangu vile nataka.
Vile nataka.
Kuna mwingine anasema nataka tu kama wale ambao watu wanajenga along Thika Super Highway. Mtu atasema nataka kwenda mahali panaitwa Juja Farm, si unaona?
Naam.
Nataka tu kununua ka ardhi kipande cha 650 alafu nijenge nyumba hata kama ni ya mabati, alafu nitajenga dream house. Unajua kuna kujenga nyumba na kuna kujenga dream house.
Naam.
Kuna mwingine anasema ndio niweze kuni, unajua mifuko kama saa hii economy, people are really tight on their pockets. So mtu anasema wacha ninunue kipande cha ardhi, ninunue pole pole, alafu nijenge, alafu nitimishe ndoto yangu. Na unaweza kuifanya mara mbili. Kuna mtu ambaye uko na uwezo anaweza kupewa loan na inaifanya within one year anatimiza ndoto yake. Kuna mwingine anasema this is my long term. Unajua watu kama sasa tumeanza mwaka, kuna kitu inaitwa short term plan and long term plan.
Naam.
Kuna mtu atasema in 5 years to come nataka niwe na makazi yangu. Nitafanya hivyo namna gani? Nataka kuchukua kipande cha ardhi, ninunue na kampuni fulani, niweke kidogo kidogo, maybe after one year nimalize, nianze ujenzi.
Naam.
Unaona huyu mtu baadaye atakuwa amepata makazi yake. Na kuna mwingine ambao maybe hata kupata hiyo 10 million at once, anapata loan mahali, hiyo ni sawa, anaweza kupata kulingana.
Naam.
So kila mtu na uwezo wake, na that's why tunaona kila watu wote wako incorporated.
Naam.
So inawezekana kupata makazi whether katika serikali ama kwa private sector, inawezekana. Yes.
Lakini hilo swali lipo bado. Nitajuaje kwamba kwa mfano hii ardhi ambayo nimenunua ni safi, haina dosari, haimilikiwi na zaidi ya mtu mmoja?
Ah, ni ukweli, ni ukweli.
Hii nyumba ambayo nimekuja nikanunua hapa kwenu, pengine hapa Vasco Real Estate, si nyumba ambayo nitaingia alafu miaka baadaye nikuje niambie kwamba hapa mlichezwa shere.
Yes.
Inakuwaje hapo?
Ni ukweli. Aya, kuna kitu tunaitanga due diligence.
Naam.
Kabla hujanunua ardhi, kuna kitu tunasema unafanya due diligence. Kitu ya kwanza, kama kampuni tuseme kama ya Real Estate Vasco wametangaza shamba, kitu ya kwanza unaenda kuangalia physically ile shamba ninaambiwa iko mahali tuseme panaitwa kama Nakuru.
Naam.
Eveready, kuna mahali tuko na shamba yetu hapo Nakuru ya 3.5.
Mhm.
Unaenda una ascertain kweli hiyo shamba iko.
Mhm.
Baadaye kuna ile documentation. Unaangalia hii documentation iko sawa. Unaenda kwa Lands Registry, unaangalia hii shamba imemilikiwa, ile jina imeandikwa pale ni vile ninaambiwa.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna kitu inaitwa green card.
Mm.
The history ya kujua hiyo shamba kabla ifike kwa huyu nani alikuwa nayo. Hiyo ni kitu ingine.
Mhm.
Hiyo that in terms of documentation. Kitu ingine, saa ingine enda pale peke yako, enda uulize majirani, hii shamba inamilikiwa na nani, watakwambia.
Mm. Mhm.
So those are part of the due diligence unatakiwa nini ufanye.
Mhm. Naam.
Na ni kama okay, natakanga kuchukua huu mfano kama ndoa.
Mhm. Mm.
Sasa wale ambao wako kwa ile dating.
Naam.
Unajua kuna a lady and a man, unajua mkipatana kuna ile huwezi sema ati 100% ati unajua huyu mtu, lakini kuna ile 70% unasema at least niko na trust, nakwambia mimi nilitoka hivi na unamwamini.
Naam.
Sasa ile unaingia kwa ndoa ndo akuta oh, kumbe iko hivi na hivi, na mnajaribu kucross together. So ni kama shamba, it cannot be 100%, lakini kuna ile 70% usema at least nimefanya due diligence yangu.
Mm.
And then apart from that, involve a lawyer upande wako ambao atakusaidia kwa hii journey ya kufanya ya kwanza ya kwamba unaweza kupata makazi yako.
Mm. Mhm.
So hata lawyers, they are very very important in this transaction.
Mm.
Unajua hao ndo watu wanakuelekeza.
Mhm. Naam.
Hatuwezi sema ati 100%, but mi nasemanga hivi, Sylvia, Cecilia, people normally take negative things in a very big way.
Cecilia. Naam.
Maybe ni 10 over 90.
Mm.
Watu hawaangaliangi 90% because Cecilia, hebu angalia ni watu wangapi wamepata makazi na hawajasumbuliwa na watu wakapata title, lakini tunaangalia ile percentage dogo ndio mna capitalize nayo.
Naam. Mm. Mm. Mhm. Yuko kwa runinga kila siku.
So we have success story, watu ambao wamepata.
Naam.
Unataka kuniambia Nairobi yote, si unaona watu wako kwa makazi, ukienda Runda, ukienda pata hapa Mombasa Road, ukienda hata hapa Syokimau, kuna ile makazi ambayo yako genuine, hata hiyo kule Ukamulu watu wako na makazi na hakuna mtu anawasumbua and they have good documentation.
Mm. Mhm. Naam. Mm. Mm. Kwa hivyo watazamaji wasiogope sana, wafanye tu utafiti wa kina.
Wasiogope kabisa.
Aha.
Wafanye utafiti.
Tuzungumzie haya makazi ambayo tulivyosema yanapigiwa sana upatu, yanapigiwa debe sana na serikali kupitia Rais William Ruto. Pengine nyinyi mkiangalia huu mpango mzima, athari zake miaka ijazo katika pengine shughuli nzima ya kumiliki ardhi, ya kumiliki nyumba, itakuwa na athari zipi?
Kwangu mimi
Mm.
athari, unajua hizi nyumba zinajengwa ni za flats, okay?
Mm. Mm.
Ama kuna mtu ambaye amechukua ile nyumba na ameshindwa kulipa, sijui ni mikakati gani kama wanataka, unajua unataka watu walipe polepole pole.
Mhm.
Kuna kitu ulisema tukianza hapo mwanzoni ya kwamba mtu anaweza kulipa afikishe nusu ashindwe.
Naam. Mm.
Ashindwe. Maybe those are the challenges.
Mm.
Mtu akishindwa, ni mikakati gani ambayo serikali imeweka ya kwamba in case mtu akishindwa anakuwa ana extendiwa term, ama kuna mtu mwingine atauziwa, ama kutakuwa namna gani?
Mm. Naam.
These are the contentious issue is still on discussion.
Mhm.
But huyu mpango ni mzuri. At the same time, hizi nyumba tunajenga, unajua zinakaribiana vile nimeona hizi housing nini project ni flats.
Mm. Mm.
Maybe hope wamefactor vitu kama playground kwa sababu ya watoto wetu, mambo ya parking na mambo ya nini na drainage.
Mm. Mhm.
Unajua vitu kama drainage, maji kwanza ni tata kubwa sana hapa katika jiji la Nairobi.
Bila shaka.
Tukijenga kama 400 units in one place, drainage zile ziko Nairobi, maybe with our governors, those are the things I think they keep on improving every day.
Bila shaka.
Drainage ile ilikuwa hapo awali ilikuwa ya miaka 50 iliyopita, 70.
Iliyopita.
Are they upgrading this kind of drainage? Mambo ya stima isikuwa overloaded, unakuta mahali kuko na kitu inaitwa rationing za stima.
Mhm. Mhm. Mhm.
So those are the things they keep on expanding. Kitu ingine ni mambo ya social amenities.
Naam.
Wakijenga hizi makazi, whether in Nairobi kama ni Kisumu, zile major cities, what are the schools around, hospitality, because ile unanunua mahali ndio uweze kukaa, unaangalia social amenities.
Mhm.
Na nimekwambia hapo mwanzoni kuna hizi familia ndogo ambao ndo tuna target sana.
Naam.
Hii group ambayo ni energetic, ambayo inafanya kazi. Mtu akiangalia ardhi anasema mahali watoto wangu wataenda shule mahali wapi, in case mtoto wangu akikuwa mgonjwa nitampe.
Mm. Hospitali.
Security tena iko namna gani? Kuna polisi, barabara pia.
Barabara.
By the way, barabara ni kitu ya muhimu. Barabara iko wapi? Nikiweza kununua maybe tuseme shamba kama mahali panaitwa Thika, kuna mahali panaitwa Ngoliba. Siku hizi watu wanakuja na 1 hour kutoka hapo.
We.
Yes, because barabara na nashukuru Mungu ile serikali iliyopita ilijaribu sana kufungua barabara kutoka hata siku za Kibaki mpaka wakati huu.
Naam.
Barabara ni kitu ya muhimu. So kitu inaitwa infrastructure na usalama, hizo vitu ni very very important mahali wanajenga.
Na usalama.
So wakijenga hizi manyumba, wa consider all those things, infrastructures and social amenities ziko namna gani?
Bila shaka muhimu sana, tutakuwa tunaona pengine katika siku za usoni hali itakuwa vipi, lakini je, wewe unaona itafaulu, serikali itafaulu katika huu mpango mzima?
Ni ukweli.
Na kitu kingine nilikuwa hata naulizwa na wenzangu pale, kwa nini rais ndiye anaonekana kupigia sana upato huu mpango? Je, washikadau wengine kama vile hazina ya makazi, housing finance mfano, kwa nini hatuwaoni sana? Wengine wanauliza, je, kuna njama fiche? Nyinyi mmewazia hilo, nyinyi washikadau kwanza mlihusishwa kikamilifu katika mikakati yote ya kuanza haya, kuleta haya makazi mapya?
Kuna kitu nataka kurudisha nyuma kidogo. Siku ile ile serikali ya the late Kibaki, kuna wale ambao walikaa mambo wakitengeneza mambo ya constitution na mambo ya Vision 2030, na kuna vitu nne ambao waliangalia sana. Kitu ya kwanza ni mambo ya health, housing, mambo ya agriculture na hiyo ingine I think it's education.
Naam. Naam.
Mambo manne, mambo manne.
Manne.
So na hii ni kwa sababu watu wanakuja urban, hii ni swala tete sana, na hii mpango lazima itimie because unaona wakati unaendelea kuyoyoma, because 2030 hatuko mbali, tulikuwa 2003 siku ya juzi juzi tu, na tunaongea miaka 10 kumi na like 20 years ago, na tulikuwa tunasema Vision 2030.
Hatuko mbali. Juzi juzi tu. Naam. 20 sasa.
We are not far. Imagine we are 6 years away.
6 years away.
6 years away, no, 16 years.
Tuko 24 24, naam, 16 hivi.
16. It's like 16 years. Na kabla tumefika katikati, what have we done? Ile tulisema Vision 2030 tumekuja tukuitimilisha. So huu mpango lazima it's doable kama hakuta kuwa na forces za political na nini.
Naam.
Unajua kukikuwa na mradi, unajua we have this Kenya mentality, na hiyo kitu inaitwa mambo ya corruption. Tunataka tuione kwa because ile mnaona kuna mradi kubwa, watu wanasema, "Ah, hao wanakula pesa." Au lakini you are not looking ni watu wagani ambao wata benefit. If it has good intention, ni mradi ambao ni very very, it will be very successful na inatakikana. Kama infrastructure, kama tungesema, "Ah, hizo barabara mnatoa mabilioni," angalia hiyo express. Kama sasa nimekuja na expressway nikafika haraka, hiyo barabara it cost billions, lakini yeah, hata Thika Road tungesema kwamba hapana, tutajenga hiyo ni pesa mingi, mnakopa.
Ukafika haraka. Naam. Thika Road pia.
Lakini kama tunaweza kukopa na tufanye ile kazi imetengewa kufanya hiyo kitu, hiyo mradi inaweza kuwa sawa. Kama vile tumefanya mabarabara, wacha tufanye makaazi ya watu. Tuko na shida sana na makaazi, na unaona hata wewe ukiita relatives wako wakuje, kama wewe ni mtu wa kutoka Mombasa, kama vile nimetoka Mombasa, ukikuja mtu anakuja nakaa nawe. Lakini kama tungekuwa na haya makaazi, mtu akikuja anapewa makaazi, then we are good to go.
Lakini huyu ambaye rais alikuwa akipigia upatu mama mboga, wanasema hiyo pesa itakuwa nyingi sana kwake, anashindwa atamudu vipi? Wewe umewazia hilo?
Kuna kitu huo ninapenda kusema. Kuna kitu inaitwa culture of saving. Na Kenyans tuko na hiyo, mpaka mimi mwenyewe, wacha niseme Kenyans, hata mimi nikiwa hapo, kitu inaitwa culture of savings, na tunatakiwa tujifunze hii. By the way, hakunanga pesa kidogo. Hebu angalia kama wewe ile unaenda entertainment, wacha mimi nipatie mfano wangu mwenyewe.
Naam.
Nikienda mahali tukiwa na marafiki, tunapiga sherehe on a Saturday, unaweza kuta umetumia 5,000, 10,000, hata 15.
Ni kweli kweli.
Na hiyo pesa ungeangalia vizuri, ungeiweka mahali ingekuwa inakusaidia. Hakuna pesa kidogo. It's how you say, it's a saving culture. Hata mama mboga, hata ule ambao yuko na motorbike, akisema leo nitaamua niekange 100 ama 200, it's about saving culture because hatuna hiyo. And then kuna kitu ingine huwa ninasema because mi ni mtaalamu wa kunini, ukikuwa na salary, we don't save on surplus. Saving should be part of your budget, kwa sababu ukisema ukiwa na surplus, you know when you have surplus you improve your lifestyle. But unaona vile unasemanga rent yangu 15,000, savings yangu ni 5,000.
Hautakiwi kuwa ati nitatoa matumizi yote, ile itabaki ndio nitafanya savings. Hapana.
Upange kabisa kwenye bajeti.
Unatakikana upange.
Naam.
So ule mama wa pale nini mashinani, umesema mama mboga, inawezekana.
Naam.
Na huo ninaona hii kitu huwa wanafanya sana, mambo ya ku come up in groups. Naona wanashikana wakiwa wamama chama, wananunua nyumba moja.
Chama.
Unaona wakienda hivyo pengine wananunua nini nyumba mbili. Hata unaonanga, hata kama nimeona kuna chama ilikuwa imenunua na kampuni yetu ya Vasco. Unaona, alafu wanaiweka hapo, baada ya miaka 5 unaona wanaiuza, wanapata, wanagawana, ama kila mtu anapata makazi yake. So inawezekana. So unaweza kuanza hata wakiwa wamama hata 10, hata 20, na wananunua nyumba moja.
Bila shaka.
Wakienda hivyo wanaenda tu pole waki upgrade. Na unakuta watu wako na mali. Yes.
Pole. Bila shaka mtazamo mtazamaji, nia yako ni ipi na uwekeze vyema kabisa. Lakini nilikuuliza swali hujanijibu. Mlikuwa mmehusishwa hii sekta ya binafsi katika hii mikakati ambapo sasa tunaona hizi nyumba karibu hivi zakamilika?
Wacha niseme hivi. Ni kitu ambao hatujahusishwa vile kamili, lakini tunaenda tukizungumza. Unajua sasa ile okay, tuseme kama mambo ya nyumba maybe si hatujahusishwa sana, lakini naona huo tunahusishwa in terms of maybe mambo ya land rates, mahali wanaenda sisi tukienda kwenda kujenga nyumba, because naona hata private sector wanahusishwa, they cannot shy away from the private sector.
Naam.
Tunahusishwa, lakini tunasema if we can be able to be incorporated more, inaweza kuwa mzuri, especially hata kwa hizo boards za hizo za wanaketi ili waseme mambo ya makazi.
Naam.
Ningetaka watuhusishe mosi kidogo kidogo, because we are the people who are at a larger, na sisi ndo tumebeba, by the way, private sector ndo imebeba a lot of workload in terms of employment na in terms of also the workforce ambayo inaleta, what do we call, ile tunajenga, unajua tuna employ a lot of workforce. So tunaomba serikali waendelee kutuhusisha, wasiseme tu on the initial stages, tunataka kukue mahali mpaka mwisho. Yes, waweze kutuhusisha.
Umetaja kitu land rates, ada za ardhi.
Yes. Yes.
Kwa kifupi tu mweleze mtazamaji ni nini hizi, huwa zalipo wapi, kwa serikali kuu, kwa serikali ya kaunti?
Yes.
Mwelimishe tu mtazamaji kidogo, inamaanisha nini anapomiliki ardhi, pengine atakuwa analipa hii ni kama rent.
Kuna titles mara mbili, land rates. Kuna wale wanalipanga, kuna wale hawalipi. Na land rates huo mara mingi huo zinapatikana kwa mahali kuko na urban center kama Nairobi. Zinaitangwa certificate of lease. Wale unaona wanalipisha ada kidogo, na hizo zinakuanga za miaka, zinakuanga na miaka 90. Zamani zilikuanga 1000 year 9999, lakini sasa wamereduce. Ukienda kunini wanasema 99 years, unakuta zinalipiwa ada. Na hii ni kitu ya kawaida, tumekuwa tukilipa enzi hizo, sasa hii tumeanza.
Naam.
So ni vizuri tunalipa nini ushuru kwa serikali, lakini kitu ile ambayo ni cha muhimu,
Naam.
kuna mahali ngoko nimesikia wakisema wangetaka kutaja ati mpaka freehold waanze kulipisha. Hiyo kitu ndo maongezi inaendelea kuendelea, because hiyo kama private sector maybe, wacha niseme nikiwa maoni yangu kibinafsi kama freehold ni shamba tu ambao hailipiwi land rates, na huyo unamiliki.
Freehold ni nini?
Na unaona watu wameanza kama last week na last week back to one, nilikuwa naona wakiambia wakisema hapana, kwa nini wanataka kuanza kutulipisha land rates, si unaona? So hizo because zilikuwa mashamba za mababu zetu. Unaweza kuwa umepewa shamba na umerithi kwa baba yako, unaanza kuambiwa tena uanze kulipia. Na hata haina freehold ni kumaanisha it's infinity, haina hata ile miaka ama nini. Yes, yes.
Haya, ada lazima mtazamaji ulipe. Pengine swali lingine ambalo linajileta na liko saizi vinywani vya wengi, haya makazi ambayo serikali inapigia debe sana yamekuwa na panda shuka sio haba.
Ni ukweli.
Tunavyozungumza kuna kesi ambayo imekuwa mahakamani na tunajua kwamba mahakama imeenda ikasema kwamba hizi ada zisitishwe, mtazamaji asitozwe ile 1.5% kwenye mshahara wake. Wewe unaje, pengine kulikuwa na huu mjadala awali kabla ya huu mpango kuanza kwamba pengine wangehusisha watu vilivyo, pengine wangeelimisha watu kikamilifu, au wakijua hatungefika hapa hata kwenda kotini. Lakini rais tunajua amesisitiza kwamba liwe liwalo, wanaendelea.
Singetaka kuliongelea jambo hili sana because ni kitu ambayo iko kotini.
Bila shaka.
Iko kotini, lakini ni vizuri watu waelimishwe. Mi ningesema hivyo, wacha watu waelimishwe, waone Are they getting, at the end it's getting the value of the money. Vile unaambiwa ni kweli itakuja kunini kutimiza. Kama tunaweza lipa na tupate hiyo nyumba ama watu wapate hiyo nyumba, then it's okay. Lakini singetaka kuongelea, wacha tuone vile maybe because these are what we call ni kama constitution. What can I say in Kiswahili ya kwamba this is ongoing talk. Now we keep on tailor-making it. So hii mambo ya levy, mambo ya housing ni kitu ambao tunataka ndio maana kuna vipengee tunataka zikue, zingine hatutaki zikue. Wacha tuone vile mambo itakuwa, lakini hii ni kitu mada ambayo inajua inajadiliwa mpaka wakati huu. Wacha tuone wadau ambao wako na
Utaalamu, weledi.
utaalamu kwa hili ya wacha waiongelelee mpaka ifike mahali at least mwananchi afeel akiwa comfortable. Yes.
Bila shaka mtazamaji, ni sekta ya kibinafsi hapa na mchango wao katika mpango mzima wa makazi ya bei nafuu, makazi ambayo yanapigiwa upatu sana na serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto. Ndio mada leo kwenye jukwaa la KTN. Wageni wengine wanaendelea kuwasubiri kwa sasa, tuelekee mapumzikoni, tunarejea.